Shilawadu, mmenitoa chambo. Shilawadu anasema kwamba eti ndugu yetu Diamond Platnumz wakati yupo katika mgogoro mzito wa kimahusiano kati yake na bidada aliyemzalia watoto wawili, yani Zari, huku kukiwa na mwingine video vixen maarufu Hamisa Mobeto, naye akidai mtoto aliyejifungua hivi karibuni naye ni wa Diamond. Mzee baba amechoropokea kwingine kwa mwanadada aliyewahi kushiriki katika mashindano ya Big Brother Africa kama Idris Sultan. Namzungumzia nani? Dillishmathew. Wameonekana Zanzibar huko wakila raha, na Shilawadu wanasema kwamba eti hawajakutana kwa bahati mbaya. Hawa watu itakuwa wana mipango ya muda mrefu ya kwenda kujipumzisha kwenye visiwa vya marashi, inasemekana. Lakini eti sasa huku na huku huku na huku nimejaribu kumnyapia nyapia Chibu wapatikane, ila tukimcheki meneja wake si atampa mkonga eti salamu au Babu Tale.
Ala?
Halo, salamu. Mambo vipi?
Mabaya.
Kwa nini mabaya ndugu yangu? Pole sana.
Na niko kwenye foleni hapa, nachelewa airport, naenda zangu Mozambiki.
Unaenda wapi?
Mozambiki kuna show, nataka kuja?
Bila shaka mimi nitakataa tena.
Haya, twende.
Ndo mmemchukua na Dillish pia huko ndani.
Ndo nani?
Huyu aliwahi kuwa mshiriki wa nini wa Big Brother.
Big Brother si Idris Sultan eh?
Sikia, si Diamond ameonekana Zanzibar huko anakulabata na mwanadada Dillishmathew.
Diamond kwa airport, nakwambia tuenda Mozambiki. Sasa Zanzibar umesemaje? Ndio maana nimekuuliza Idris Sultan kanunua Diamond ya pete anataka kumvisha Wema au? Mimi sikuelewi unachoongea. Unanichanganya kweli hapa. Big Brother kashinda akapata hela, kanunua pete ya Diamond, anataka kumvisha nani? Hebu niambie, nipe ubuyu.
Huyu Dillish wa nani wa Namibia.
Namibia si nani yule rais anaitwa nani huyo? Rais wa Namibia anaitwa nani?
Aitwa Dillishmathew.
Ndo rais huyo?
Eh.
Ah, da, simfahamu. Ni mwanaume huyo.
Au kuna labda deal la kibiashara alikuwa anafanya na Diamond, labda ma photoshoot na nini.
Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana nasema hivi, njoo airport, kama una mtu airport mwambie aje site tuangalie tunavyoondoka, piga picha nini, post na Instagram nini, watu wanakupiga show za kimataifa. Kwa hiyo uweke habari kama hizo, eh? Hebu mtume mtu airport hapo nakusubiri basi.
Hizi za Dillish tuziache hizi.
Hili shindo nani au anataka dish? Mimi najua dish internet ya si ya dish la Azam ambao unapata Clouds TV clear, unaangalia za Fiesta, Tom Mbaya.
Diamond sasa hivi hali yake ikoje? Amerudi kwenye furaha, maana yake ilikuwa kuna vita huku Mobeto huku Zari.
Vita? Kwani tunasikia Osama amekamata picha zake za ngono. Kwa hiyo vita haiwezi kuendelea sasa hivi. Akifanya fujo tu Osama sasa hivi anatoa picha zake za ngono tena.
Tabasamu lake limerudi kama zamani au?
Tabasamu nyimbo alimba Mr Blue hiyo, si ndio? Na nani yule Steve RMB eh?
Kwa hiyo Diamond Zanzibar alienda kufanya nini?
Ndio juzi hapo kwa na harusi Diamond alikwenda kuperform. Nakupa taarifa kamili. Sawa. Kuna show Mozambiki. Sawa, kuna sehemu inaitwa Pemba Town. Sasa dishi nakupa hiyo. Sawa. Kama una mtu pale mwambie aje. Alafu tukitoka hapo tunamalizana sisi kwenye negotiation, tukimaliza tunaenda kupiga Maputo. Tukitoka Maputo, sawa, tunarudi hapa Jumatatu, Jumanne tunakwea pipa tunaenda Uingereza. Sawa. Tukitoka Uingereza tunakwea pipa tunaenda Uganda. Tukitoka Uganda Marekani. Tukitoka Marekani tunaenda sayari inaitwa Jupiter. Sasa hivi tunapiga show hadi kwenye sayari zingine. Hiyo ni kazi.
Acha.
Habari hiyo sio habari?
Hiyo habari kubwa hiyo.
Sasa hebu peleka hiyo habari alafu nikupe ubuyu mwingine. Nimekwambia mtume mtu basi aje kupiga picha basi.
Hiyo mnapandia South Africa au mnapandia NASA kule Marekani?
Tunakwambia NASA ndugu yangu. Ndio maana nimekwambia tukitoka huko tunaenda moja kwa moja, bwana Diamond karanga hizo, bwana hizi karanga zinauzika balaa.
Zinauzika sana. Na kwenye 40 ya Abduli mtaenda mtoto wa Mobeto.
Kama utalikwa kama na nini familia yake kitualika tuseme Islam. Sehemu yote tunaenda ambayo mwaliko utoke kwa wazazi.
Anahusishwa lakini kidamu kwamba na yeye pia ni baba ule mtoto.
Hamna mtu anakataa kama kidogo amehusishwa kidamu sawa. Kuna mtu anakataa mtoto. Lakini sijaona amehusishwa. Kwa hiyo usiingilie kumsakizia mtu wakati mtu labda mwenye mtoto mwenyewe anakaa anaangalia watu.
Au Diamond anasubiri mtoto akue akapimwe DNA.
Angalia kauli hizo zitakuponza Sudi. Najua hii interview huwezi kuirusha hata siku.